Ujenzi huu wa chuo cha ufundi hapa VETA katika kata ya Nyumbigwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa sera ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ni kujenga uchumi wa viwanda. Na tunafahamu fika hatuwezi kuwa na viwanda bila kuwa na mafundi au wataalamu ambao watafanya kazi ndani ya viwanda hivyo. Kwa hiyo ndio maana katika serikali ya awamu ya tano, pamoja na mambo mengine katika sekta ya elimu, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imejikita sana katika ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi. Ujenzi huu mnaouona hapa, kuna wilaya 29 ambazo ujenzi unaendelea sambamba na nyie. Kwa hiyo kuna vyuo 29 vinajengwa kwa mkupuo na serikali ya awamu ya tano ili kuhakikisha watoto wetu tunaongezea fursa za kwenda kupata mafunzo ya ufundi stadi. Na katika mkoa wetu wa Kigoma tumejenga hapa Kasulu, lakini Buhigwe inajengwa, Uvinza bado wanapiga piga siasa, wanagombania eneo la kujenga, na wakikaa wanagombania sana, mimi nitahamisha hela. Kwa hiyo naomba sana ikikamilika mwalete watoto wasome. Hizi ni VETA kwa ajili ya Watanzania. Lakini tunatoa kipaumbele kwenye eneo husika. Tunangependa sana watu ambao ni kwenye eneo husika ndio wawe wa kwanza. Wasipojitokeza, hata kama wanatoka Kagera ni Watanzania, hata kama wanatoka sijui Mwanza ni Watanzania, watakuja wasome.
Ujenzi huu unasimamiwa na chuo cha Arusha na wajenzi ambao wanafanya kazi ya kujenga ni watoto wetu wenyewe. Mmetupa watoto, tumewafundisha mambo ya jeshi, wamekuwa askari wa mgambo. Wakati wanamaliza mafunzo ya mgambo, waliniomba kwamba sasa tumemaliza mafunzo, tutafutie basi angalau tupate fedha ya chumvi. Na mimi nikamuomba mkurugenzi wa mji kwamba kwenye mradi huu ambao thamani yake ni bilioni 1.5, tunaomba sana fedha hizi zibaki Nyumbigwa. Kwa hiyo wanaojenga hapa ni jeshi la akiba kwa kuwatumia askari mgambo. Kazi yote mnayoona hii imefanyika ni jeshi la akiba, watoto wenu wenyewe.
Jumla ya gharama zote za mradi katika vyuo vinne ni shilingi za Kitanzania bilioni 8.64, na kwa sasa mradi unatekelezwa majengo 15, lakini ukikamilika utakuwa na majengo 22. Na tumetenga katika zoni tatu. Zoni ya kwanza ni administrative zones ambayo kuna jengo la utawala na vitu vingine vinavyofanana na utawala, lakini kuna zoni ya pili ni academic zones. Academic zones kuna darasa na hizi workshops, lakini kule nyuma huku nyuma kuna majengo ambayo ni ya kuishi ukiachilia mbali dining and kitchen kwa maana ya bwalo na jiko, na kuna nyumba za walimu tatu ambazo staff house 2 in 1 kwa maana ya familia mbili, na kuna principal house ambayo tayari tutaenda kukuonyesha pale, lakini kwa sasa hivi kuna mabweni mawili kati ya mabweni manne.